Katika juhudi za kuendelea kujenga ushirikiano na wananchi, mbunge wa Westlands Timothy Wanyonyi amekutana na wakaazi wa wadi ya Nalondo Magharibi, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, kujadiliana nao kuhusu changamoto mbalimbali zinazowakumba.
Gavana Tim Wanyonyi, Gavana Tim Wanyonyi, karibu sana kwa watu wako, karibu sana nyumbani.
Wakati wa kikao hicho, vijana walieleza matarajio yao endapo mbunge huyo atawania na kuchaguliwa kuwa gavana wa Bungoma. Walisisitiza umuhimu wa kuendeleza sera za uundaji wa nafasi za ajira, kuwawezesha vijana kushiriki zaidi katika uongozi wa kaunti, kuwapatia zabuni za serikali na kuwekeza zaidi katika elimu.
Khwakhutarajia mbo 2027 nokhengile khusala eshesho sokhebilile vijana tawe.
Kwa upande wao, kina mama walihimiza mbunge huyo kuweka mikakati madhubuti ya kuwawezesha kupitia vikundi vyao, kuboresha biashara ndogo ndogo pamoja na kutoa mikopo yenye masharti nafuu ili kuinua hali zao za kiuchumi.
Wamama hoye! Wamama hai! Mnasikia namna gani?
Vilevile, baadhi ya wakaazi walihimiza Wanyonyi kuangazia maslahi ya watu wenye ulemavu, kushughulikia masuala ya usawa wa kijinsia na kutekeleza mikakati ya kuondoa umaskini katika kaunti ya Bungoma.
Khunende bandu ba PWD member. Omwami, bandu bano bakalisa balekha esukuli khubela sebanende financially stable ta.
Mbunge Wanyonyi aliwahakikishia kuwa endapo atapewa nafasi ya kuongoza kaunti ya Bungoma, atatoa basari kwa kila mwanafunzi asiyeweza kumudu gharama ya elimu, kuhakikisha kila nyumba inaunganishwa na umeme, kushughulikia changamoto za ajira, kupambana na ufisadi na kuboresha miundombinu, huduma za afya, elimu pamoja na utoaji wa huduma bora kwa wananchi.
Niko mwanduma nabona Nairobi, nenya kosi nderekhe Bungoma eno mukabone. Ita. Eh.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.